Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi hapa mjakazi wa Bwana mwinjilisti Mireille MITAMBA Nyamangioku Akyombo. Tuko katika jiji la Baraka katika nchi ya Kongo, na tuna furaha sana sana kuwa na mchungaji mtumishi wa Mungu anaweza akajitambulisha.
Nashukuru kwa majina, naitwa Reverend Sewa Simluta Wanabandilwa.
Amen. Mchungaji Papa Sewase, jana tulifata kazi wala huduma mulio isema mafundisho mlioifundisha kwenye mkutano, na mimi binafsi yalinigusa sana, sababu nilijifunza mengi mengi ambayo sijasikiaka. Naona unajua sana kabisa mila na desturi ya Wabembe wala ya Kibembe. Sasa ulisema mambo mengi, lakini niliguswa sana na mambo fulani. Jambo la kwanza ilikuwa kuhusu wanawake, maadibisho ya wanawake, mila ya wanawake, jinsi walivyokuwa, na ningetamani kama unaweza kushauria wamama wadada ulimwenguni, ndio ni kwa Wabembe, lakini na wengine nao wanaweza inaweza yakawasaidia. Hilo ilikuwa jambo la kwanza, na jambo la pili ilikuwa naweza inaendana tu na ile ushauri ambao ilikuwa kuhusu Lùbùnga. Mashauri mara tunakuwa tunawaza vitu vimoja vilikuwa zamani ni vibaya, ni dhambi, lakini kumbe vilikuwa vya maana sana. Kwa unaweza kutusaidia kidogo.
Nashukuru sana dada.
Mm.
Mungu akubariki kwa sababu naona kwamba ulifuata mafundisho vizuri.
Ndiyo.
Kwa kweli mafundisho yetu japo tunayazungumza katika nchi ya Ubembe, na kama tunawaambia Wabembe ni kwa sababu ni hao ndio tulio miongoni mwao, lakini maneno haya ni maneno ya muhimu hata kwa watu wengine wayapokee, maana tunajua mission tuko nayo ni kumwakilisha Mungu kwa ulimwengu.
Mm. Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Sasa hatuwezi kwenda mbali kabla hatujawakilisha kwa taifa letu ambao tuko nalo, kwa sababu ni sisi ambao tumepewa jukumu.
Mm. Ndiyo.
Kweli kuhusu wamama nilizungumza hivi, katika mila yetu, asili yetu iliheshimisha wanawake, na kama iliwakilisha wanawake ni kusema kila mwezi selon asili ya Biblia, jinsi tusomavyo Biblia, mabikira walitunzwa sana na Mungu alihusika na mabikira sana, na ndivyo mila yetu ilivyoenenda kabla injili haijafika.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Wabembe walikuwa na asili yenye kuambatana na maandiko, maana sisi katika asili yetu mabinti walikuwa wakitunzwa kila mwisho wa mwezi, walikuwa wanapita kwenye viziti waangaliwe kama wako sawa, na ni hao walitunzwa na heshima yote.
Ndiyo. Wow. Wow.
Kwa hiyo ilikuwaje wa kuonyesha hiyo heshima? Mwasili yetu inakuwa kama binti akiolewa anaenda na ule unyumba ukiharibika kwa njia zisizokuwa sawasawa, wazazi wanapashwa kufika pale na kuambia mtoto wetu, jinsi mmemkataa mtamlipa kiuno.
Mm. Wow.
Na ndio niligusia sana juu ya kiuno, maana viuno sisi kwa Bembe ni kitu cha heshima kama vile maandiko inayaheshimisha.
Mm. Mm.
Sasa wale wa binti ilikuwa wakati yuko nyumbani na akionekana mchumba wakuja kumchumbia, basi ilibidi wapatane, wakishalipa mahari, kunakuwa siku fulani binti ataenda kwake.
Mm.
Ilikuwa jukumu ya wazee wale wazee wanawake kumchukua yule binti kumweka nyumbani mara juma mbili, inaweza kuwa mwezi wako unawamshauri mashauri ya unyumba.
Mm.
Mtu anakaka mnyumba hivi, mtu anatunzaka mume hivi, mtu mume akikuuliza unaweza kumwambia hivi.
Wow.
Yaani anafundishwa mambo yote ya nyumba angali kwao, maana hiyo ndio mzigo atatoka nao kwenda nao kule kwenye anaolewa.
Mhm. Ndiyo.
Sasa wakati ako pale wanamwambia jambo kubwa, kama umeolewa, si unaona ni kitanda.
Mm.
Kitanda heshima yake ni wewe na kiuno chako.
Wow.
Kwa hiyo kiuno ni kiungo ambacho kina thamani kwa sababu ukiondoka kitalipwa. Kwa hiyo kazi ya kiuno ilikuwa na heshima.
Mm.
Kwa hiyo katika asili yetu, hata michezo yetu, mwanamke ama hawezi kucheza achezeshe kiuno.
Oh.
Asili yetu tulikuwa tunacheza tu na mabega, lakini kikishuka kwenye kiuno kwetu inakuwa ni aibu, haiwezi fanyika hadharani.
Okay. Wow.
Leo kama nilizungumza ni kwa sababu imeharibika, na wakania kanisa na wachungaji wanaangalia kwanza, wamepotoka, wamesahau mila yetu.
Mhm.
Biblia ikuja kukataza, kuna vitu ambavyo Biblia ilikataza, lakini asili ya watu inabaki asili yenye kuambatana na Biblia inabakia.
Mm.
Na kwa hiyo asili yetu ya kiuno ilichungwa na tungepashwa kuichunga, lakini leo inakuwa inachezwa hadharani.
Ndiyo.
Na ndio nikasema katika Biblia ile kucheza Wasisahau kama kichwa cha Yohana kilikatwa, ilikuwa zawadi ya kulipa kiuno cha binti Herodia.
Mm. Ndiyo.
Wakati alikuja kucheza, mfalme ameandaa sikukuu ya kuzaliwa kwake, akawaita watu wacheze, na mabinti waliolengwa kucheza, kilichokuwa kikilengwa kilikuwa ni kiuno. Wakati binti alipocheza kiuno vizuri, Biblia inasema kwamba akapendezesha mfalme na wote waliokuwa pamoja nao. Biblia haisemi kwamba alipendezesha Mungu. Mfalme na watu wake walifurahi, ilibidi apate zawadi.
Ndiyo.
Akamuuliza, dada, unataka nikupatie nini? Na kwa sababu lilikuwa shauri lake na mama yake, alienda mbio kwa mama yake, nifanyeje? Na ndio ilikuwa kusudio la mama yake, kama alimfutia vile vyote ni kwa sababu Yohana aondoke, asimzuie kuolewa na Herode.
Mm.
Akamwambia yale habari, akasema basi tumempata, wewe ndio mwambie mfalme atupatie kichwa cha Yohana. Na ndicho kifo cha Yohana Mbatizaji, alilipwa kichwa kililipwa michezo, kiuno cha yule dada.
Mm. Kiuno. Mm.
Kumbe yale machezo tunayoyacheza cheza kanisani, kutingisha tingisha viuno, ndio utakuta watu wote wanataharuka, oh, kupiga makofi, hawasikilizi maneno, bali wanafurahia viuno vya wabinti jinsi wanavyovicheza.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo sisi kama kanisa inabidi tuchukue jukumu, tufuate Biblia.
Mm.
Michezo ichezwe, michezo tunaweza fanya pigo. Yesu alibangwa msalabani, tufanye alama ya msalaba. Yesu alipaa mbinguni, tuinue mikono mbinguni. Lakini kuchezesha tu kiuno, hiyo ni asili ambayo si ya Biblia na iambatani na utukufu wa Mungu.
Kiuno. Mm. Mhm.
Wanasema Daudi alicheza. Daudi alikuwa akirukaruka, ni Biblia inasema. Na pale ndio Biblia inatafsiri alicheza cheza. Mchezo wa Daudi ilikuwa ni kurukaruka, si mchezo ambao tunaweza fundishana.
Mm. Mm.
Lakini leo inakuwa kucheza, kuimba kwaya, tufundishane kwanza mchezo. Utaona mchezo wenyewe hauambatani na maneno ya wimbo.
Ndiyo.
Haya ndio maana niligusa nikasema tujifunze jinsi ilivyo sawa sawa.
Amen.
Sijui swali lako la pili kwa nini dada?
Ndio, mbele ya kuenda kwa hiyo swali ya pili, kwa kweli mimi nashukuru Mungu sana sababu mara sisi katika maharusi tunaita wa dada zetu wanaanza kunyonga hiyo kiuno.
Kiuno.
Oui, bien sûr, unasema ni kitu ya maana sana, ni kitu ya siri na ni tuseme ni fierte ya mwanamke, lakini tunaanza kuifanya hadharani hadharani ili kuvutia watu wengine, na mara hata kanisani, na ile inaonekana ni vibaya, wadada wa mama kanisani, ile jambo na kama vile mtumishi wa Mungu anasema haiwezi kumfurahisha Mungu. Ile ni kwetu sisi wanawake ndani ya vyumba vyetu na waume zetu, lakini haiko hadharani kwa watu wote. Nashukuru sana.
Swali la pili.
Ya swali la pili ilikuwa kuhusu mila zima ulisema ndani ya Lubunga, vitu vya mingi vinaharibika sababu watu hababebe tena, habaingizwe tena ndani ya Lubunga.
Okay. Okay.
Ya Lubunga kwanza ni nini baba?
Okay, Lubunga ilikuwa ni ndio nyumba ya maadibisho. Unajua sisi asili yetu ilikuwa ile Lubunga, na tunapochunguza Lubunga ni maadibisho yetu ya kiasili ambao mila yetu sisi haiko sawasawa na mataifa wengine.
Mm.
Tuna mila yenye kuambatana na Biblia kabisa, na ndio kwa maana mara tunasema Wabembe ni Waisraeli, ni kwa sababu ya mambo ya asili yetu haikufanana na watu wengine. Maana unajua wakati wazungu kuanza kufika huku kwetu, waliokuja wana explore mambo, walipofika huku kwetu walikuta watu weusi wa kwanza waliwakuta ni Wabembe ambao ni taifa moja wapo lililokutwa ambao umetairiwa.
Sawa.
Ile kutairiwa ilikuwa ni asili ya Lubunga kwetu, ile ni mafundisho ilitoka katika Lubunga.
Circoncision. Mm.
Yaani kila mwanaume anapaswa kutairiwa, na maandiko Biblia ilipofika tukakuta iko ndani ya Biblia, na hiyo moja kwa moja inatukalifie kuwa sisi tuko taifa lenye kuwa tofauti na wengine.
Mm.
Maana wengine wote kama unaweza kutairiwa leo inakuwa sasa kuiga, lakini sisi ni asili yetu. Kwa hiyo Lubunga ilikuwa pale kuadibisha vijana jinsi wanapaswa kwenda inani kutairiwa.
Mm. Mm.
Sasa ilikuwa somo alikuwa linafanyiwa mjini, walikuwa wanafanya recensement ya vijana mjini fulani fulani, wanapaswa sasa kwenda kutairiwa ili waende kule kupori kwenye wataenda fanya fasi ya kuwafundisha, kuwaadibisha. Huku kulitoka maadibisho ya jinsi ya kukaa nyumbani, jinsi ya kuheshimia wakubwa, jinsi ya kukaribisha watu, jinsi ya kukaa na mke, jinsi ya kuweza kufanya kazi kwa ajili ya jamaa lako.
Mm. Mm. Mm.
Kazi zote zilifundishwa huko. Yaani mtu akitoka huko kwenye kambi la kutairiwa anakuja mjini anakuwa mwanaume mwenye kuenea.
Mm. Mhm.
Asili yetu hayo mafundisho yalikuwa katika nani ile nyumba ya Lubunga. Mule Mlubunga mwetu mulikuwa mafundisho aina gani? Mulikuwa mafundisho ya usafi. Usafi ulikuwaje? Kijana akishaoa, kuna asili ya wanawake. Mwanamke akiwa kwenye ezi hawezi kulala na mwanaume.
Mm. Ndiyo.
Yaani wewe mwanaume, mke wako akifika tu akikwambia mimi majira yameenea, Mwanaume anapaswa kuondoa kila kitu nyumbani mwake, akitoe kwenda kulubonga.
Wow.
Ni pale walienda kwa wanaume wote, na ndio maana Lubonga haikuwa inaweza kuzimika moto.
Hey.
Wale wanaume wote ambao wanawake wao wako kwenye ezi walihamia kwenye Lubonga, na wanawake wote mjini walikuwa oblige kila akipiga chakula kiende kulubonga.
Eh.
Pale kulubonga wale wanaume ambao wako pale anapaswa kutoa imbwa yake isingie mule, mkuki wake utoke, mitego yake itoke, kila kitu alicho nacho cha manufaa cha kianaume hakiwezi kukaa nyumbani ambao mwanamke yuko kwenye ezi, kwa sababu kwetu ile ni mwiko na ni madhaifu mazito katika hali ya wanaume. Na ndio maana wazee wetu walikuwa na siku nyingi na walikuwa na nguvu sana, lakini leo uregevu wa nguvu zote umetokana na hiyo hali ya wanawake.
Mm. Mm.
Ukiwa kitanda kimoja na mwanamke mwenye kwenye ezi, apitapo anakutambuka, anaua nguvu zako zote za hali bahati, anaua kila kitu kinakufa. Na ndio kwa maana leo unaona watu ni wadhaifu, vijana hawana nguvu, ni kwa sababu wanajiruhusu kulala na wanawake wako kwenye ezi. Anakuja anamtambuka, akimtambuka na nguvu zake zote zinadidimia na bahati zake nyingi.
Samani baba, ndio amen. Samani baba, maana kuko wanaume wengine ambao wanaenda na bibi zao na yuko kwenye enzi.
Si ndio ile? Kwa hiyo ndio ilikuwa mwiko mule Mulubonga aliwaambia usisubutu hata siku hii.
Mm.
Ukijaribu ile unajiua na unaharibu bahati zako zote na nguvu zako za kiume pia zinapunguka. Na ndio kwa maana unaona leo vijana akingaliki tu kuoa miaka miwili mwanamke anaanza kumkimbia, hana tena nguvu.
Wow. Oh la la la.
Hiyo ndio fleo kubwa ambayo tumepata. Na ndio maana lazima ile nyumba yetu ya Lubonga isinge achwa.
Mm. Mm.
Maana kanisani wachungaji wanakufa pengine haya kuyafundisha, lakini mule ndani wazee ndio ilikuwa kazi yao kuadibisha vijana jinsi ya kukaa na mwanamke kwa usafi.
Ndio.
Na mwanamke akiwa hivyo, akienda kwenye maji asili yetu, ule mtungi hawezi kufunika.
Mm.
Anaenda shota maji na huko wazi kuonyesha watu wote wasije kuanguka mwile batiba kuikumia ile maji yake.
Eh.
Inapaswa kuja kule haina mfuniko na anaiweka tu pale.
Na tushakulisha watu ya mingi.
Umeona? Kwa hiyo sasa vitu vya mingi vimeshapotea. Ndio maana nilipenda kugusa ile kwa kurudia, lazima tuangalie mila yetu nayo pia Mungu anaidai, maana ilituweka kwa usafi kiroho hata kimwili.
We. Mm. Ndio.
Bwana sifiwe sana
Asante sana. Amen. Juu watu wa mingi tulikuwa nawaza mulubunga mnakwaka vitu vya ushirikina, muko vitu vibaya na watu wa mingi wanaanza kukimbia ile Lubunga kabisa. Lakini tunaona kumbe ilikuwa kitu ya muhimu sana. Na wazungu kuna mara uligusia kusema wazungu walikia kutuambia mwache hivi na hivi ni dhambi.
kabisa. Hiyo unajua wakati walikuja wazungu walikuwa ni wakoloni. Na unajua ukoloni unapokuja kwanza unakaribu vitu vitatu. Ukoloni unakuja una dini, unakuja na ile exploitation na una administration. Kwa hiyo ya dini wanakuletea dini yao na mila ya dini yao na constitution zao, ndio mnapasha muziaplike kwa nguvu. Ndio walitujia. Na kila walichokikuta kwetu kina manufaa, walituambia ni zambi.
Aha.
Unaona? Na ndio maana kila kitu tukakiona ni zambi, lakini ilikuwa ni sawa.
Mm. Amen.
Lubunga mule ni kila mjini asili yetu. Hakuna kijana aliyekufa na ulozi bila kujua. Yaani mji ulikuwa unajinjami kulinda mji kama ni ule uchawi. Wanalinda mji. Kijana akipata ugonjwa wanajifunza umetokana na nani? Huu si ulozi wa huyu amepigwa ulozi, alienda ni unatoka katika mji fulani. Wanaenda kuuliza ni kwa nini? Kijana tumemfanya hivyo kwa sababu alikuja fata mke wa fulani, tulimwambia hakusikia. Ndio maana tunamwaziba sababu kumbe muache. Mnataka nini? Mbuzi wanakamata na ndizi zinabebwa, wanaenda kulipa, kijana anapona. Mtu akufa hivi hivi tu.
Oh.
Hiyo ilikuwa jukumu la Lubunga.
Oh. Ake Lubunga kitu kizuri sana. Ndio Mungu anatuambia mada turudilie mambo mengi yaliyo mazuri tuyarudilie.
Turudi Ile ya uchawi tatuweze tunakuwa sasa na Mungu, wakatuambia Mungu ndio analinda.
Mm.
Kumbe ule uchawi hawezi kulinda mtu. Hiyo kwa mila yetu tulitupa mara moja tukaanza kuitosha.
Mm.
Maana ile mizimu yenyewe ilikuja ndio ilikuja na bulozi.
Mm-hmm. Ndio.
Asili yetu si ya ulozi.
Ndio.
Kila mzimu ulikuja na chungu cha ulozi tukaaplike vile, lakini injili ilipokuja kwa sababu haikuwa si asili yetu, tuliacha na kuanza kuyatoa hadharani siri zote, na Mungu ikampendeza kabisa.
Asante sana. Basi kwa kumalizia baba, tunashukuru sana. Unaweza tuambia hiyo mabulozi yenye ilikia kia mububembe ilitokana na ilitokea wapi? Jusi hatukuwa tunazijua, lakini tuliiga na tukatupa parama bimoya, bingine chungu zikabakia.
Hiyo nayo mimi nasema wakati tulitoka kwenye tulikuja, pana historia ya kwenye tunatoka ni mbali.
Mm. Mm. Ndio.
Wakati tulipita pita katika miji ya mataifa wengine, tulianza kuja tunakamata mzimu, ile tunaona tunaikamata, ile maabudu tunaibeba, na kumbe yale maabudu yalikuwa na siri yake.
Ah, ndio. Mm. Ndio.
Kama ni Alonga ilikuwa siri yake ilikuwa ni chungu ya ulozi.
Mm.
Moi ilikuwa na chungu yake. Vile vyote tukavibeba tukaja navyo. Na wakati tulipokuja navyo tukaanza ndio ulozi ukaanza kuingia. Lakini kwanza vikachungwa kwa siri ya Lubunga.
Mm. Mm.
Isiharibu kama si hapa tuko na Alunga, Alunga inalinda hii mji.
Mm.
Amuko Ponga, Ponga inalinda ule. Sasa ndio ikawa kila watu wakaanza kuleta cha kwao.
Tulikuwa na alunga, tunakuwa na mo, hii nyingine tunakaribisha. Ndo tukachanganya miungu na zile zote asili zake, bulozi bukatawala. Sasa wakati injili ilipokuja, watu wale waliokuwa wanachunga zile chungu hawakuokoka. Yaani alunga mwenye alitosha alunga kwa mwenye alunga. Bale bakishirika ndo balijua wenyewe anaichunga ale. Ya anaileta tu, lakini chungu inabakia kule. Mwenye kuwa na moyo anaileta chungu inabakia kwa mwingine. Ndo zikabakia. Sasa wakafungwa na nguvu za Mungu, havikuanza kazi. Sasa wakati Ukristo unapoa, wakaanza sasa zile system.
Tena baka Biblia.
Ndio sasa inatumika kwa siri, ndio maana ulozi umetawala.
Ndi. Ndi.
Hauna tena ile mipaka ya Lubunga, Lubunga ilikufa.
Ndi.
Inakuwa kila mtu anajiappropriate, anaitumikisha kwa jinsi yake.
Ndi. Asante sana.
Asante sana.
Papa, tunashukuru sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tuulize mashauri kwa watumishi wa Mungu, watu ambao wamejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, yaani Lubunga tuirudishe, lakini tuongozwe tu na Mungu wetu. Mungu yuko pamoja nasi katika desturi na mila, lakini ambazo zinafatana, zinaendana na mapenzi yake.
Amen.
Basi Mungu awabariki sana, tunashukuru sana Papa Sewase.
Asante sana. Na mimi nashukuru sana dada. Mungu akubariki.
Asante sana. Amen, amen.